Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Okay, karibuni sana, karibuni sana katika kuangalia breaking news, habari zilizotokea za ukweli na uwazi ambazo ni kuhusu michezo tu. Ambacho tunaongea leo ni kuhusu mchezaji ambaye anaitwa Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima mwenyeji wa Rwanda akichezea klabu kongwe ya Yanga Sport Club, klabu ya wananchi, ambayo sasa hivi tunaongea yale yaliyojiri kwa muda huu. Tumepata breaking news chini ya kapeti kwamba Haruna Niyonzima ameulizwa na watu wasiojulikana kuhusu jinsi kocha wao walivyofukuzwa na kuachishwa mkataba huyo kocha ambaye alikuwepo hapo Yanga Sport Club, lakini amefukuzwa kwa lengo ya kwamba hawaoni mpira Yanga Sport Club wanaocheza zaidi ya kushinda magoli ya bahati bahati, na wanaongoza kufunga ni wale mabeki. Siku zote anayefunga magoli ni forward, lakini anayefunga sasa hivi Yanga Sport Club mchezaji anayeongoza kwa magoli ni beki Sport Club, ni beki ambaye anaitwa Lamine Moro. Katika ufuatiliaji wa Vumbua TV, nasi tukiwa katika studio zetu tumemuuliza kwa undani na kutaka kujua jinsi gani Haruna Niyonzima ameongelea kuhusu kocha huyo waliomfukuza Yanga Sport Club. Haruna Niyonzima amekuwa ni kapteni wa Yanga Sport Club. Kwa kapteni wa Yanga au kapteni wa timu yoyote lazima ahusike kujua kisa na mkasa alichofukuzwa, alichofukuzishwa au alichofungishwa virago kocha wake aliyokuwa kocha wake huyo. Lakini sasa Haruna Niyonzima katika maneno aliyosema, na mimi nanukuu, amesema kidogo tu, amesema ni uongozi wameamua kumsepesha huyo kocha, lakini katika kumfukuza kocha kwamba wanataka kumleta kocha ambaye anaweza kuwafanya wanayanga wanafurahia soka la ndani ya pitch ya uwanja kila Yanga anapocheza. Lakini mimi cha kufikirisha au cha kujiuliza zaidi ni kwamba nikamuuliza tena huyu Haruna Niyonzima mimi nikamuuliza swali ya kwamba vipi, mbona mmemwaisha kabla ya mechi ya dabi ya Simba na Yanga? Akasema ni kweli, labda Yanga kuna kitu wamekiona viongozi wao kwamba labda wasichelewe kumfukuza huyu jamaa, maana inaonekana ya kwamba hata wataweza kuja kula rundo la magoli. Lakini kocha huyu anayekuja, mbona anakuja katika hatua ngumu, anakuja akiwa anacheza na dabi ya Yanga na Simba Sport Club na Yanga. Lakini kiukweli ni kwamba Haruna Niyonzima amekiri kwamba kocha yule kiwango kilikuwa kidogo, maana combination ya wachezaji ilichelewa kupatikana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV katika studio za Vumbua TV. Asante sana.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.